Wanasema wake up.
Mbali na watoto.
Kabisa, niweka mbali na watoto. Single Again mimi kwangu ndio the best song of the year. One of the best song of the year. Sijakataa kwamba kuna nyimbo nyingine nzuri. Sawa, ila ngoma nambari 1 2023. Ndakuja na hiyo chati. Single Again the first one. Ukiachilia mbali pia the duration ya time, creativity, angalia hata kwenye streams. Single Again ime pick up. That's why mimi nasema kwa Single Again nakubaliana na Hamo. Mnajuaga sinaga bias kwenye hiyo. Kwenye ukweli lazima niseme ukweli. Nakubaliana hata ukienda kumuuliza msanii yoyote kwa kutumia vigezo vya streams, duration kwenye hit ya Single Again, hakuna atakayepingana na mimi. Hayupo kimtizamo. Weka vigezo vyako, njoo. But for my side, one of the best song na imeongoza. Sipingani na hilo kitu.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Popote umuonapo Teacher, ujue burudani hasa Bongo Flava yetu inazungumzwa kwa ukubwa zaidi. Na kweli tupo na Teacher tena leo katika kuichambua na kuhakikisha Bongo Flava yetu inafika pale ambapo kwa namna moja ama nyingine tunatarajia ifike. Lakini kubwa lililotukutanisha leo ni baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni posti ya Harmonize mara baada ya Single Again remix ya pili ambayo yuko na huyu dada anaitwa Nkosazana Daughter kutoka. Harmonize ameandika neno fulani ambalo limekuwa na mkanganyiko na limekuwa na maoni tofauti tofauti. Basically tunafahamu Single Again imeshakuwa na remix ambayo alifanya na Ruger na hii ni ya pili, na tunaambiwa zinaweza kawepo remix nyingi zaidi, ni swala la ratiba na yeye kuzitoa. Sasa aliambatanisha ujumbe unaosomeka kwamba huu unaitwa msisitizo Song of the Year 2023 another remix with Nkosazana Daughter out, link in my biography, akimaanisha kwamba huu yeye ameufanya kama ni msisitizo kwamba Single Again ndio wimbo bora wa mwaka 2023 na umeshatoka rasmi. Hapa kumetajwa nyimbo nyingi sana Teacher. Watu wamesema Single Again haiwezi kawa ni nyimbo bora ya mwaka. Kuna kitu kinaitwa Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz. Kuna Shoe ya Jux na Diamond Platnumz na ngoma fulani hivi ya Marioo, bahati mbaya nimesahau jina, lakini hizi mbili ndizo zinazotajwa sana. Kwako Teacher, kwanza natumai hujambo na unaendelea vema. Utatujibu maswali hayo, lakini ukiendelea na maoni yako vile vile. Una maoni gani na wewe ya kumkosoa ama kuungana mkono na Teacher? Utatuandikia kwenye ulimwengu wa comment, maana nafasi hiyo ni ya kwako. Teacher, karibu.
Asante. Asante, nashukuru Mungu kwa awamu nyingine tumekutana tena. Kwanza nisipoteze muda, nakubaliana naye na hiyo kauli yake. Nakubali. Kwa maoni yangu mimi nakubali. Unavyosema one of the best songs, yani wimbo bora wa mwaka 2023, kuna vigezo tunaviangalia. Sawa, kuna nyimbo nyingi zimetoka. Sio kwamba nyimbo ya Harmonize Single Again ndio nyimbo pekee iliyotoka yenye ubora, la hasha. Lakini tuangalie ipi imeenda viral. Si umeelewa? Ndio maana nikasema nakubaliana naye. Kwanza mimi nina vigezo vyangu binafsi kukubaliana na hicho kitu. Mimi nitaanza kupima muda wa hiyo ngoma. Hizo ngoma let's say tukisema tuchukue hizi tatu na hiyo nne ya Marioo ni ipi? Sijajua. Ila tuchukue Shoe, tuchukue Enjoy, alafu tuchukue na Single Again. Sawa, tusipime hizi ngoma tatu. Zimetoka kwa muda gani na zime take hit all over time kwa muda gani? Sawa, alafu tuje tupime quality ya muziki. Alafu tupime ideas, kila mmoja aliwekeza ubunifu kiasi gani kwenye kila ngoma. Sawa, alafu tatu tuje tupime sasa katika masikio ya watu wamezipokeaje hizi ngoma. Sawa, niko tayari kuzichambua hizo ngoma zote kwenye hivyo vitu vitatu. Nikianza nikisema nizipange hizo nyimbo zote hizi tatu nilizozitaja mimi kwa mwaka 2023. Japo umeacha kwa nyimbo nyingine nzuri nyingi sana. Sawa, nyingi sana. Nimepotea, Mbosso, sawa?
Ya Mbosso na
Mbosso yuko na Diamond, ngoma gani?
nilisahau Misele inatajwa.
Of course Course kuna Sele, si umeelewa? Mimi hapo naweza kukwambia Single Again namba 1, namba 2 Sele. Nitakuja na top 10 ya ngoma za mwaka 2023 ili mashabiki tuelewane, na kwenye hiyo vigezo kila ngoma nitakahitaji nitaitaja kwa vigezo.
Naisubiri vyake na
Sawa? Nitakuja, nitachambua wote. Nitachambua wasanii bora kuanzia namba 1 mpaka 10. Nitachambua ngoma bora 1 mpaka 10 kwangu mimi, kwa kutumia vigezo vyangu mimi. Nitachambua maproducer bora 1 mpaka 10, japo hii nitairudia. Yes. Nitachambua hata machawa bora.
ile ilikuwa overall, sasa hivi kwa mwaka 2023.
Yeah, nitachambua hata machawa bora. Yeah. Wa mwaka 2023. Lakini speaking of that, tukianza na Single Again, mimi kwangu nimekwambia yes, ni the best song ya mwaka 2023. Moja, nikianza creativity ya msanii. Sawa? Creativity ya msanii, ubunifu wake kwenye ile ngoma imekuja kipekee yake. Ina mahadhi of course, imechanganya bongo flava na ni kidogo na nini tunaita huu muziki ulio take over sasa hivi, ama piano kidogo.
Piano.
Si umeelewa? Umeelewa? Afu kigezo cha pili ni ngoma ambayo imependwa sio tu na masingle boys au masingle girls, ni ngoma ambayo imependwa mpaka na wanandoa wenyewe. Yaani mwanandoa anaamua kufanya nini? Kumsurprise mume wake au mke wake. Anakuja I'm single, basi anakuja wewe uko single na nani? Yaani kutengeneza kama cherish fulani kwa family. Inafanya familia inachangamka. Lakini cha tatu ni ngoma ambayo obviously imeenda viral sana. Worldwide imeenda viral. Na ukiniambia moja ya sababu aliyomfanya Harmonize akashinda tuzo tatu ya USA ni Single Again. Si umeelewa? Single Again sio mwaka huu tu. Hata kwa mwakani tuzo zitakazotajwa Harmonize anaweza akakomba tuzo nyingi sana kwa sababu ya Single Again. Hicho ni kipimo tosha cha ngoma imeenda viral. Si umeelewa? Kwa mimi kwangu nakwambia ubunifu Harmonize, yes. Ubunifu alikidhi kuchanganya baadhi ya bongo flava na mapiano kidogo afu ngoma ikaenda. Si umeelewa? Kija pia mapokeo ya audience wameipokea vizuri, na sio wameipokea vizuri kipindi hiyo until today ukipiga I'm single watu wanainuka. Alafu nikija kipengele kikubwa cha mwisho, kwa nini nakwambia song of the year?
Inamteka leo.
Iangalie Single Again imetoka mwaka gani? 2023. Mwezi wa ngapi?
Mwanzoni mwanzoni kule.
Mwezi 2023 mwanzoni mwanzoni. Kama sikosei Machi Machi hivi.
Kwa Machi.
Mwezi wa tatu. Ila hiyo mwezi wa tatu sasa tuko mwezi wa ngapi?
Disemba tunamaliza mwaka.
Miezi mingapi hiyo mzee?
Umeona?
Mwaka kasoro mwezi mmoja, miezi mitatu. Si umeelewa? Enjoy ya Jux na Diamond imetoka mwezi wa ngapi?
Katikati pale
Sio katikati, imetoka kama sikosei mwezi wa saba.
7 wa 8 pale.
Wa saba wa nane. Sasa hizi mwezi wa ngapi?
12.
Mind you, hiyo ngoma sasa hizi ipo kapuni. Sio unanielewa? Na kuna sababu.
Na mzee
Kuna sababu iliyofanya hiyo ngoma kuwa kapuni. Si umeelewa? Shu. The same imetoka mwezi wa ngapi?
ya nayo ilikuwa
Wa saba wa nane. Around that same. Si umeelewa?
Juni, yes.
Juni
Shu pia nayo kwenye international nayo imepokewa kwa ukubwa sana.
imepokea, wala sijakataa. Sasa mimi nataka kukupimia, natumia kigezo cha muda. Kwa Single Again imetoka mwezi wa tatu, unakuja ushindanisha na ngoma zilizotoka mwezi wa saba. Si umeelewa? Si unanielewa hiyo kitu? Tushazoea Bongo Flava yetu ukiitoa ni ina, yani ni walisema Bongo Flava ni publish watu wa hip hop, kwamba kwa sababu ni muziki ulikuwa ukipigwa sasa hivi baada ya miezi mitatu umeutia kapuni. Mind you, Single Again imetoka na ngoma, nitakutajia ngoma za wasanii wakali. Sawa, Jay Melody. Sawa, Zuchu kaachia ngoma zaidi ya tatu.
Okay.
Unajua ambao video King yuko Diamond mwenyewe. Sawa? Nani kuna kitu sijui cha party imetoka momo. Na mpenzi wangu yani imetoka momo. Si umeelewa? Hizo ni ngoma zote kali. Njoo humo ukutane na Masele amepotea, ukutane na huyu hapa kina Mbosso. Hizo ngoma zote zimeikuta nini?
Single Again.
Si umeelewa? Lakini still nimeendelea kuchallenge nazo.
Na
Mind you, umeona hiyo ngoma ya aina gani? Si umeelewa?
duration kubwa.
Mimi kwangu kipimo kikubwa nitakachokitumia kwenye ubora wa nyimbo bora mwaka, nitakwambia duration ya hit ya hiyo ngoma imehit kwa kipindi gani? Obviously one year, karibia mwaka mzima unakatika. Huwezi kushindanisha na ngoma ambayo imehit kwa miezi mitatu afu saizi tayari iko kapuni. Si umeelewa? Kwa nini? Kuna vitu vilivyoiua, mfano kama ngoma na Enjoy. Na Enjoy kumbuka ime be sampled kutoka kwenye ngoma ya Who Is Your Guy. Sawa? Who Is Your Guy mpaka ikajadiliwa sana Nigeria kwa ukubwa. Kwa kuna vitu vingi vya kupima. Sijakata Shu imeenda viral sana.
Shu imeenda viral vizuri, lakini haijaenda viral kuzidi Single Again. Na Shu imehit, lakini saizi iko wapi? Saizi watu wanaongelea Komando, lakini Shu ipo. Ila saizi ukipiga Komando ukigonga Single Again watu wanaruka. Sijui naeleweka hapo?
Naam.
That's why mimi kwangu itabaki kuwa one of the best song ya mwaka 2023, naamini itaenda mpaka 2024 mwezi kadhaa hivi. Sijui umeelewa?
Tukija kwenye International Song of the Year, unahisi Again inaweza kaipiku Shu?
From Tanzania. From Tanzania.
Naam.
Exactly. Mimi nitakwenda pale pale kwenye duration. Mimi nitakukaba sehemu moja tu.
Ah, teacher. Kweli?
Sure. Sure. Angalia kama ni ngoma ambayo imeenda viral. Hakuna ngoma ambayo imeipick Single Again kwenye all streams around the year. Sasa utaniambiaje mimi nikwambia Shu ni best song of the year? Hakuna ngoma ambayo imeua, imepick kwenye all stream, Spotify, sijui Boomplay, sijui YouTube, all of the streams, Shazam, all where, TikTok, kote kuliko Single Again. Nitajie hapa ngoma. Unajua kuna utofauti mkubwa, watu wanaangalia kupigwa club, sawa, na kuhit all of the head. Kupiga club sio kwa hits mzee. Sawa. Ukienda club Nigeria imepigwa Shu mara moja, Single Again haijapigwa. Kumbuka Single Again imeingia mpaka kwenye charts za Nigeria. Si umeelewa?
Yeah.
Single Again hakuna chart duniani nadhani ambayo haijaingia. Labda utaniambia hizo Billboard.
Kabisa.
Sawa. So how comes niambie mimi nikwambie Shu ime take place wakati kwenye nani tu of the year yenyewe ndio ime take place? Si umeelewa mpaka?
Platinum.
That's why nakwambia hata international ngoma iliyotoka Tanzania ambayo mimi kwangu nitakwambia ni hited song international, nitakwambia Single Again. Tena leo naweza nikasema kuna msanii mmoja hivi alijaribu kubishana na Harmonize kwamba aliposema, nakumbuka alisema Single Again ndo ngoma yangu viral, ni ngoma ya Kiingereza iliyopenya zaidi.
Alikuwa ni Louis.
Louis akasemaje, mimi nimetoa Hennessy imeenda. Hennessy angalia ina namba gani? Ina namba ngapi? Kufananisha na Single Again. Sime Hennessy inaweza kazidia na hata outside. Sawa? Kwa kuna mtu alikuwa anajaribu kutengeneza tension.
Ina moto hii.
Si umeelewa? Kwa hiyo unapokuja uniambia babu Single Again, just stay out of wanasema wake up kabisa, niweka mbali na watoto.
Mbali na watoto.
Single Again mimi kwangu ndio the best song of the year. One of the best song of the year. Sijakataa kwamba kuna nyimbo nyingine nzuri. Sawa, ila ngoma nambari 1 2023. Ndakuja na hiyo chati.
Yeah.
Single Again the first one.
Ukija na hiyo chat bwana, usisahau hizi details ambazo umetupa kwenye Single Again, kwa mfano vigezo, kwa nini
Vigezo, yes, yeah, ndio maana nikasema ukiachilia mbali duration, yeah.
tukibishana na
Ukiachilia mbali pia the duration ya time, creativity, angalia hata kwenye streams. Single Again ime pick up. That's why mimi nasema kwa Single Again nakubaliana na Hamo. Mnajuaga sinaga bias kwenye hiyo. Kwenye ukweli lazima niseme ukweli. Nakubaliana hata ukienda kumuuliza msanii yoyote kwa kutumia vigezo vya streams, duration kwenye hit ya Single Again, hakuna atakayepingana na mimi. Hayupo kimtizamo. Weka vigezo vyako, njoo. But for my side, one of the best song na imeongoza. Sipingani na hilo kitu.
nini anatakiwa ukifanya Harmonize kwa sasa?
One of it to maintain. That's why nilisema kwenye Visit Bongo mimi kuna vitu sijakubaliana navyo. Leka wazi kwamba kazingua, kuna sehemu kazingua, of course. Obviously nitakia atengeneze. Unajua Single Again sio kwamba ndio ngoma kubwa za sana kuzidi ngoma zote za Harmonize. Kiachia kuna Kwangwaru, kuna Nitaubeba, sijui ni ngoma ya matatizo, ni ngoma nyingi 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 sasa uno, but nitakia maintain kama hivi. Single Again kuna ngoma kama Side Nigga, ngoma nzuri, si umeona? Kwa kuna ngoma nyingi nyingi nzuri, lakini kwenye Visit Bongo mimi kuna baadhi ya ngoma sijamuelewa. Hiyo kwangu iko, but issue na ku maintain, take time, kujitoa, creativity, kila kitu. Creativity, kujitoa, investment, promotion. Jua nini unafanya. Ukishajua nini unafanya, penda kazi yako. Always unapenyeza. Lakini Single Again, the first number one hottest song of the year 2023.
For myself.
Kwa TMA wasiteseke.
Wala na sikufichi. Kama you don't believe me, kama wakija kuleta hivi vitu vyao, sawa, waweke hii song pembeni, utaona itakavyoleta makelele. Sio kwamba italeta makelele kwenye utimu, kwenye reality.
Kwenye reality.
Yeah. Streams ndio ngoma iliyoongoza 2023. Hit duration ndio ngoma iliyoongoza. So how come sisi? Na ndio vitu audience kila mtu anaimba hiyo. For myself it deserves to be on number one.